Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu mtazamaji wa Mkupa TV, nikikuletea matangazo haya kutoka katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma, ambapo zimefanyika sherehe hizi za Eid al-Fitr kiwilaya. Karibu uweze kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube Mkupa TV.
Kuwatakia rehma na amani maswahaba na wote waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, kabla hajamaliza hutuba, amesema tuwaombee viongozi wetu wanaotuongoza katika nchi, katika mamlaka. Hii inaonyesha wazi kwa Waislamu ni jambo ambalo tunalitumia katika hutuba, kama alivyosema Sheikh Omar, tunapofanya madarisi tuombe sana, tuiombee yetu, kwani amani hii kuitwa kisiwa cha amani sio ni kwa bahati mbaya, ni kwa maandalizi na vitu vilivyokuwa vimetayarishwa, na tunayotayarisha ni sisi waumini na viongozi wa dini. Baada ya kusema hayo, niwatakie Idi njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu hatuna cha kupoteza, hatuna cha kupoteza. Niombe tu wale ambao tumesimama sasa, swala inaenda kusimama. Naomba maimamu wafike, maimamu waje kwa ajili ya swala. Nadhani ndio hao wamefika.
Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Bimaana Uislamu ni dini ya amani. Ndugu zangu Waislamu, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lake ni amani, pale aliposema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Al-Malikul Quddus Assalam, Al-Maliku mfalme, Al-Quddus mtakatifu, Assalam tena mwenye amani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia maamkizi yetu ni kuombeana amani, pale aliposema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ja'ala salam, hakika Mwenyezi Mungu amejalia amani, tahiyatan li ummatina, kuwa ni maamkizi kwa umma wetu, wa amanan li ahli dhimmatina, lakini pia na ni kutangaza amani kwa watu wasiokuwa na vita na Waislamu.
Ayuha ikhwa, vile vile Muislamu anapokuwa katika ibada kubwa kuliko zote, nayo ni ibada ya swala, anapomaliza swala haondoki katika swala mpaka atangaze amani kwa kusema assalam alaikum wa rahmatullah, amani ishuke juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, aya na hadithi zinazoeleza amani ni nyingi mno. Kwa hivyo ndugu zangu, tufahamu ya kwamba nchi yetu inaelekea katika uchaguzi. Nchi yetu inaelekea katika uchaguzi, na mara nyingi nchi zinapoingia katika uchaguzi, basi utaona kwamba zinakosa amani. Kwa hivyo ndugu zangu, tusijiingize katika matatizo, tusijiingize katika shida, bali kinachotulazimu ni sisi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuichunga na kuihifadhi amani ya nchi yetu ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi viongozi wetu wa serikali na dini. Mwenyezi Mungu amuhifadhi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amuhifadhi rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape afya njema. Mwenyezi Mungu awahifadhi kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake tukufu akasema, mathalul qaimi ala hududillah, mfano wa aliyesimama katika kuitetea mipaka ya Mwenyezi Mungu, akaamrisha mema akakataza maovu, walwaqi fiha, na mwenye kuingia ndani yake akafanya uasi, kamathali qaumin istahamu ala safina, ni kama vile mfano wa watu waliopiga kura katika jahazi. Fa aswaba ba'dhum a'laha, kura ilipoleta jibu wakapata baadhi yao sehemu ya juu, wa ba'dhum asfalaha, na baadhi yao wakapata sehemu ya chini. Fakana alladhina fi asfaliha, wakawa wale ambao wako sehemu ya chini, idha staqau min almai, pindi wakihitajia kunywa maji, marru ala man fawqahum, basi huwapitia wale wenzao waliokuwa juu. Faqalu, basi hawa walio chini wakasema, lau anna kharaqna kharqan fi nasibina, lau kwamba sisi tungelitoboa sehemu yetu ya chini, kuitoboa ingekuwa ni bora sana. Wala mnuudhi man fawqana, na wakati huo tusingewaudhi wenzetu walio juu. Maana tumetoboa huku chini, kwa hiyo tusingewaudhi wenzetu walioko juu, tunapata maji huku huku chini. Ndugu Muislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in yatrukuhum wama aradu, na wale wa juu lau wakiwaacha wa chini wasiwakataze kwa lile wanalotaka kufanya, ifahamike kwamba halaku jamia, basi wataangamia wote. Ndugu zangu, wa in akhadhu ala aidihim, na wakiwazuilia wasitoboe jahazi, najau, wataokoka, wanajau jamia, na wataokoka wote. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unataka amani.
Uislamu unataka amani na sisi tuitake amani, tusikubali kuipoteza. Amani ni kitu muhimu sana. Leo kila mmoja anaweza kutekeleza haja zake, ni kwa sababu ya amani. Leo tumekusanyika katika uwanja huu, tunafanya ibada kwa utulivu, hakuna hofu ya aina yoyote. Hii ni kwa sababu ya amani. Ndugu Muislamu, tufahamu kwamba leo ni siku ya amani, leo ni siku ya furaha na kutembeleana, lakini pia tuchukue tahadhari kwa kuchunga mipaka ya sherehe ya Idi, kwani kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Idi ni kosa kubwa mno. Tuitumie siku ya Idi, tuitumie siku ya sikukuu kwa kula na kunywa vya halali na sio kula vya haramu. Kufanya hivyo ndio ufaulu kwetu sisi hapa duniani na kesho akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum, qulu jami'an astaghfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: wa ma atakum ar-rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا منهم للعبد العريق ابي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق التقي، وعثمان بن نورين الزكي، وعلي الوفي رضي، وكافة اصحاب رسول الله. ولا تجعله في ايدي اشرارنا. اللهم
Mtazamaji wa Mkupa TV, ulikuwa nami Mikdad Saidi nikikuletea matangazo ya jumla ambapo zimefanyika sherehe hizi za Idul Fitri katika uwanja huu wa Jamhuri jijini Dodoma. Karibu uweze kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube Mkupa TV.